Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu, ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wapendwa, karibuni tena katika mlolongo wa madarasa yetu. Chaneli hii imeandikwa chaneli ya maendeleo hapo kwenye nembo yake. Kwa hiyo tunataka tujifunze kuendelea Waislamu, kwa sababu kuna maendeleo ya aina mbili hapa ulimwenguni: maendeleo ya kidini, kiimani. Maanake mtu amesilimu au akazaliwa Muislamu lakini hana matendo mema, au anatenda kidogo, hataki kuendelea. Mfano, anasali faradhi peke yake, hataki kuswali sunna. Huyu anajikwamisha, siku atakuwa mvivu zile faradhi, basi ameritadi huyo. Maendeleo ya kidunia, nilitoa mfano siku zilizopita au kwenye darasa lililopita, kuna mtu anafanya biashara, ameanza na mtaji wa 100,000 au chini au zaidi, lakini baadaye anaendelea. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa kamilifu ni zake ya Allah tabaraka wa taala,
Jalla Jalal.
ambaye alituambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqa Allahu alazim. Allah ni msema kweli katika hali zetu ambazo tunazoishi nazo. Nafsi ndilo darasa lilikuwa la nyuma, tunaendelea kusema kwamba aliumba nafsi akaipanga vizuri, akaionyesha wema na ubaya, yani ubaya wa nafsi, ikiwa nafsi hiyo itakunywa ule ubaya, ikiwa nafsi itakula ule ubaya, ikiwa nafsi itavaa ule ubaya, ikatembelea kwenye ule ubaya alioonyeshwa au iliyoonyeshwa na Mola wake, basi huyu wakad khaba man dassaha, kaisha iangamiza na kuididimiza nafsi yake mwenyewe katika maasi, na maasi yanapelekea moto wa Jahannam. Allah tukinge na maasi na nafsi chafu na kadhalika na moto wa Jahannam. Amin. Ama nafsi nzuri ni ile Allah aliweka akasema, baada ya kuifundisha mambo mazuri mema, nafsi ikayapenda, ikayanywa, ikayavaa, ikayala, ikaishi nayo katika mawazo, katika maneno, katika matendo. Ameitukuza nafsi mwenye nayo ameitukuza. Ni nani? Ni wewe mwanadamu, ni wewe Muislamu, ni wewe mu'min. Qad aflaha man zakkaha. Na zaka ni kutakasika, zakatu ni kutakasika. Ikiwa mtu unasikia ametoa zaka, maanake katakasa mali yake na kajitakasa na yeye katika kutoa ile zaka. Na anapotenda mema Muislamu akasema mema, anaitakasa nafsi yake, kwa sababu mwanadamu ameishi baina ya madhambi na thawabu. Lakini akiwa ni mpenda thawabu, ni kwamba yale madhambi makubwa yote hana, lakini kuna madhambi hayaeleweki. Mtu amesema, amegusa, amefanya nini, ameangalia na nini, amesikia. Yale madhambi ndiyo yanatakaswa na hii nafsi safi takatifu, imetokana na nguvu zako, kutaka kwako wewe. Usiseme kuna shetani, hata kama yupo, wewe mwenyewe ndio unakuwa mara nyingine unakaa mbele ya maovu. Niyapende nisiyapende, niyanywe nisiyanywe, niyafanye nisiyafanye. Wewe ndio nafsi yako mwenyewe unaamua. Ukitaka ukheri unaipa nafsi yako utakatifu, ukitaka shari unaiharibu. Wa usalli wa usallim ala habibi qulubina Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na rehma na amani zimwendee mpenzi wa nafsi zetu. Alifanya juhudi zote ili Waislamu, kabla ya kuwa Waislamu, walikuwa ni wanadamu wa maovu yote, damu wa maovu yote, shirki za kila aina, madhambi ya kila aina, uzinifu wa kila aina, wizi, dhulma, kila balaa lote, ulevi na nini, yani utesi, uchonganishi, shida zote au fitna zote ambazo tunazijua na zingine hatuzijui. Huyu alipewa kazi yake kuja kututakasa. Ndio maana kwa kuwa alilazimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhal muzammil qum qum al-layla illa qalila, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Yani ewe mwenye alimuona Jibril akaogopa, akaenda kujifunika mablangeti, anamwambia mke wake Bi Khadija, nifunike nifunike, naona woga, nimepatwa na matatizo fulani, nimeona hii. Lakini Allah akamwambia, tupa hizo blanketi. Ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika kwa uoga, acha uoga, kazi ipo kwenda kupambana na wanadamu. Kazi ipo kwenda kupambana na nani?
Na wanadamu.
Na wanadamu. Na hasa kwao Maka. Masanamu katika Al-Kaaba wakati ule imezunguka Al-Kaaba 360. Wameyatengeneza wao kwa mikono yao. Zile nafsi chafu zilitengeneza machafu, kisha wakaabudu wenyewe tu, masanamu haya yatatusemea kule kwa Allah. No, hayasemi hayo, hayaoni, hayasikii. Ajabu wewe mwenye kuona na kusikia na unatengeneza kitu ambacho hakioni, hakisikii, kisha baadaye unakiabudu. Akili gani? Hamna akili. Na wao wenyewe wakati mwingine walikuwa wakiulizana, jamani, tulipokuwa katika ukafiri akili zetu zilikuwa wapi? Tulikuwa tunatengeneza miungu katika tende. Tukiwa na njaa tunakula kwanza zile tende, tunazo zingine, tutatengeneza tena miungu mingine katika zile tende tena. Wakasema akili zetu zilikuwa wapi? Na hili ni swala au ni swali la kila mtenda maovu anafaa kujiuliza. Unakwenda na miaka na maovu na maovu, unakwenda na miaka na miaka 20, 30, 40, 50, 60, haujapata wakati tu kujiuliza akili zako ziko wapi? Ndio ile tulisema darasa la kwanza, sheria ya Uislamu ilikuja kuilinda akili, kuipa nuru akili. Kila mtu ana akili, lakini ikiwa akili hiyo haina Qur'ani, ndio nuru ya akili. Ikiwa akili hiyo haina mafundisho Mtume Muhammadin sasa, hii ni nuru ya pili ya akili. Ikiwa akili haina busara, haina fikra nzuri, haina hekima, nuru ya tatu imepotea. Anakuwa ni jitu jitu, mtu mtu tu. Utamsikia katika maneno hovyo, ukimwona katika matendo hovyo, hata akiwa ana swali anainama tu na kuinuka, lakini kazidiwa na nafsi chafu. Kwa hiyo tulizungumza tukasema kwamba leo tutatoa kisa cha kuonyesha akili ya mwanadamu kwamba inahitajia wahi, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hekima. La sivyo hakuna tofauti za wewe usiokuwa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, usiokuwa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiokuwa na hekima ya kuona na kufahamu. Hakuna tofauti yako na mnyama. Kwani mnyama ni bora kwa sababu hakuumbiwa kuswali. Mnyama hakuumbiwa dhambi wala thawabu.
Ikaumbiwa kama ni wakuliwa analiwa, kama ni wakuchunga achunge, kama ni wakuwinda awinde, hana dhambi wala hana thawabu. Kwa hiyo wanadamu fulani wasiokuwa na mapenzi ya mafundisho Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hekima wamefananishwa na wanyama, au wao ni zaidi kwa ubaya kuliko wanyama. Na hao wamejaa Afrika wapo, Ulaya wapo, Amerika wapo, Warabuni wapo, popote pale wapo. Kwa hiyo aliyejaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akafunga safari kwenda kutafuta kumjua Mola wake kupitia Qur'ani, baada ya kumjua Mola wake kupitia mbingu na ardhi, mvua, hewa nzuri, hewa ya kutisha, mauaji na nini, maafa ya kila na mafuriko na nini, zilzala. Hizi ni alama za Mwenyezi Mungu zinatuzunguka usiku na mchana, ulimwengu mzima. Vita ni vingi sana, watu wanauana bila sababu, lakini vita ni moja katika sababu. Kama leo Mtume sasa alituambia ni moja katika alama ya Kiyama, akasema kuna watu watauawa hawajui wamefia nini. Mapresidenti, mawafalme na mabosi na nini wa ulimwengu wanasababisha vita, mauaji, kuiua nafsi bila haki kwa ajili wapate utajiri, wapate ufalme na bwana mkubwa au uraisi na ubi mkubwa na kadhalika. Hapa ndipo tunataka kuzungumzia kisa cha kujua kumzika mwanadamu, mtu kumzika mwenzake kama ni sio kumtupa baharini. Mpaka Wahindi wanakwambia Mungu taka nini, Mungu taka jivu, wanachoma maiti zao. Hawakuruhusiwa kuzichoma kwa sababu ni wajinga wa nini. Mwenyezi Mungu alifundisha mtoto wa kwanza Adam, Kabila aliyemuua mdogo wake Habili. Husda, chuki, roho mbaya. Sababu za mauaji ni kuwa kuna watu wanataka heshima, wanaua watu kwa heshima zao, wapigiwe makofi, wakipita mahala watizamwe, washughulikiwe. Akipata mtu wa kumleta shida na ondoa njiani. Wengine vita viko Afrika huko ni vita vya madini, vita vya utajiri, Warabuni huko vita vya petroli, vita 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 vita, pesa tu. Wengine ni mafia tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba hapa tunaanzia kwenye Surati Al-Maida, meza iliyotoka mbinguni wakati wa Mtume Isa ibn Maryam alayhi wa ala jamii al-anbiya salatu wasalam. Ilikuja inajaa vyakula kwa dua, lakini kwa ombi la wana wa Israeli. Na kuna baadhi ya jamii zingine zina roho ngumu sana kuliko wana wa Israeli, kwa sababu waliwatesa na kuwasumbua mitume. Basi baada ya kwamba Nabii Isa aliombwa amuombe Mungu wake, tunataka chakula kutoka mbinguni, ikiwa kwamba wewe ni mtume kweli, basi fanya tuone. Ameshawaonyesha alama nyingi. Mitume wengi wamepata matatizo kuanzia kwa Mtume Nuhu mpaka Musa mpaka Ibrahimu kupitia wengine na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misukosuko ya wanadamu ni hivyo, wakiwa ni wabishi, hakuna kiumbe mbaya kwa Mwenyezi Mungu na kwa viumbe wengine kama huyu ambaye anapenda ubishi. Kwa hiyo hii Sura Al-Maida aya ya 27 mpaka kama 30, 31, Allah anatuonyesha haraka haraka kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watlu alaihim, wasomei hao jamaa Makureishi, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Mdogo na mkubwa wamependa mabinti waliozaliwa wakati ule. Ilikuwa ni kisa kirefu, hatuwezi kuleta historia vipi watoto wa Adamu alayhi salatu walioana. Ni kwamba ilikuwa akizaliwa mwanamume Kisha akizaliwa mwanamke, huyu mwanamume ni haramu kumuoa huyu aliyefuatana naye, au kama mwanamke amemtangulia. Kwa hiyo ilikuwa kama namna ya kuwaachanisha tu. Huyu kijana ataoa binti atakayezaliwa nyuma ya kijana mwingine hapa. Katika mazingira kama haya, wakawa wanagombania dada mmoja. Ni mimi wangu, na mimi namtaka. Basi ikabidi Allah awaamue, kwa kuwa mmoja alikuwa mkulima, na mnajua wakulima wanakuwa wanavuna vyakula, na mwingine mfugaji wa wanyama, na huyo ana wanyama wake. Kwa hiyo bwana mdogo Habil alikuwa anafuga, akaleta mnyama mzuri akamtoa sadaka, na huyu mkubwa wake akaleta mimea, mavuno yake yani. Allah akachagua, kukaja moto kutoka mbinguni ukaunguza ule mnyama, yani kupokelewa sadaka yake ikawa ni hivyo. Mkubwa akaona kama la, amemkosa yule mtoto mwanamke. Husda ikamzidia, husda ikapanda mpaka hakuona tena ndugu, hakuona tena kama wazazi, hakuona tena juu yake kama Allah anamuona. Ubaya ukipanda kutoka moyoni ukapanda ukafika kwenye ubongo, ukaufunika ubongo, akili haifanyi kazi tena. Utasikia mdomo unasema hovyo, macho hovyo, masikio hovyo, mikono hovyo, miguu inaenda mahala pachafu, yani hujitawali tena kwa sababu umetawaliwa na ubaya. Hii ndio picha kamili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia, waambie, wasomee habari za watoto wawili wa Adam, nafsi mbili, mdogo na mkubwa, baba mmoja, mama mmoja. Idh, pindi, qarraba qurbanan, walipotoa sadaka zao. Ndio maana mtasikia hata Wahindi katika Urdu kuna tamko qurban. Qurban maana yake kitu umetoa sadaka. Neno hili walichukua hivi hivi wakalitia katika Kiurdu chao. Fatuqubila min ahadihima, Allah anasema sadaka ya mmoja wao ikapokelewa, walam yutaqabbal min al-akhar, wala ya mwenzake haikupokelewa. Pale pale akamwambia la aktulannaka, wala hakusema nitakupiga, tutapigana au tutachukiana. Chuki ilimzidia, wivu kamzidia, husda ikamzidia, ikamfanya mwenda wazimu. Hakufikiri ufumbuzi mwingine kwamba subiri basi sanaweza kuzaliwa wengine, pengine atakuja kuwa mzuri kuliko huyu, na inasemekana labda yule aliyekuwa anapigania alikuwa mzuri zaidi, lakini yule hakuwa anastahili kumuoa huyu, ni Kabili ndio alikuwa anastahili kumuoa. Hapa ndipo tunajiona sisi katika mazingira yetu, jamii zetu, familia zetu na ulimwengu mzima. Tafuteni katika familia, katika miji, katika nchi, katika ulimwengu, asili ya fujo, ya vita ni hili. Watakaopigwa mabomu na nini hawamo, hawa ni kafara, kwa sababu kila mara wanakuambia mahala tembo wawili wanapambania, basi majani yanateketea, au kama ni shambani wamelima, basi na mazao yatateketea. Kwa hiyo kuna wanadamu wamekaa kama vile maboga mahala vidudu vikubwa vinapigania, lazima viumbe vingine viteketee. Yule mdogo mtu akamwambia mkubwa mtu, bwana, Allah hapa anapokea sadaka ya mcha Mungu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah anapokea kwa hakika Allah anapokea kutoka kwa mcha Mungu. Wewe ukiwa umetoa sadaka yako tu kwa ujanja ujanja, riaa, wakuone wakusikie, Allah hapokei. Sawa? Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na ukiwa wewe ni mkweli, Allah anauona ukweli katika moyo wako. Sio lazima kusema sema. Wenye kupenda kusema na kuonyesha wanapenda wasifiwe, na hao hawana thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mdogo mtu akamwambia mkubwa mtu, umeamua kuniua, la in basatta ilayya yadaka ilayya, ha? La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulaka, ikiwa utaunyosha mkono wako kuniua, basi mimi sitonyosha wangu kukuua. Ndugu, pengine alikuwa ni rafiki au mtu baki, angesema na mimi nitakuua, eh? Sikubali uniue, tutauana. Sikubali unipige, tutapigana. Lakini hapa mcha Mungu kama huyu kwa ndugu yake kanyonya, kamwachia. Baba Adamu yupo alayhi salatu wasalam, mama Hawa yupo, sio mama Hawa tunayowajua wengine, ni mama yetu Hawa. Watashtuka, wataona uchungu, huzuni kwamba watoto zetu wanauana, watoto zetu sio adui kaja kuwaua au kuua mmoja wao, wameuana watoto zetu. Lakini wale ndio watu wa mwanzo, sawa? Hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu sisi tuliopo wakati huu tuliokuja baada yao, mengi tumeyasoma, tumeyajua mema au maovu kutokana na wao waliotutangulia. La sivyo nadhani tungelikuwa tunahangaika tu mziki mwenzetu akifa tufanye, aliwe, achomwe, atupwe, iweje? Hapa ndio tunasoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kupitia Qur'ani kwamba mdogo mtu akamwambia, ukininyoshea mkono wako kuniua, kamwe katu haitowezekana mimi nikunyoshee mkono kukuua. Kwa nini? Ambia inni akhafu Allah rabbal alamin, ninamuogopa Allah kukuua wewe bure bila sababu. Tulisema kuna kuua kwa haki na kuna kuua bila haki. Kuua kwa haki ni pale unakuwa umejihami, amekupiga nini, anakuja kwako kukuibia, kukuharibia maisha na nini nyumbani kwako na nini, yeye kukuletea shida, umejihami, umemtia kibao, kaanguka kafa, hauna dhambi. Sasa yeye ndio alikuwa amekuja kudhuru. Sasa huyu anamwambia kaka yake, mimi namuogopa Allah asinifanye mimi muuaji, Bwana mlezi wa viumbe vyote. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Mimi ninalolitaka, sitaki kuwa sababu ya kwenda jahannam. Wewe kama unataka kuwa sababu ya kwenda jahannam, kazi yako, mimi sitaki. Chukua dhambi zangu na dhambi zako, utakwenda kuwa kuni katika kuni za moto wa jahannam. Na Allah hawapendi madhalimu. Jahannam ni mahala pa watu waliodhulumu nafsi zao kwa kupenda maasi, madhambi na makosa yote yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mawaidha ya mdogo wake hayakumwambia lolote kwa sababu ameshatawaliwa na ubaya. Ndio maana siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwona jamaa amekasirika na mwenzake amekasirikiana kweli mpaka uso unageuka damu kabisa. Akamtizama akaambia watu walikuwa naye, mimi najua yule jamaa Maneno fulani akayasema au mambo fulani akayafanya, ataondokewa na kile kisirani, lakini kilikuwa kimeshafika utosini mwake. Akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ghadhabu kisirani kitamtoka. Na kitu kingine cha kufanya ni nini? Kuenda na kuswali raka mbili. Muda wa kwenda kutawadha unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, shetani anatoka. Muda wa kuswali raka mbili umekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta msaada wa kuondokewa na kisirani. Sasa shetani naye akiona, akisikia tu mahala pana chokochoko ndogo hukimbia, akishindwa mdogo anatuma mkubwa, akishindwa anatuma mpaka majenerali wa kishetani kwenda kutia nini mgongano kabisa, yenye wasiwezi kufanikiwa suluhu wala chochote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fatawa'at lahu nafsuhu faqatala akhihi, qatla akhihi faqatalahu. Fatawa'at maana yake nafsi yake, unaona tuko kwenye nafsi. Fatawa'at lahu nafsuhu, nafsi yake chafu inayoamrisha uovu ikampambia, ikampendezeshia kwamba hakuna tatizo kumuua, wewe uwa tu. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, hapo hapo akamtia, akamuua. Alipomuua akashtuka sasa, sasa shetani anatoka, ghadhabu inatoka, kisirani kinatoka, macho yanaona, masikio yanasikia, akili inaanza kurudi. Kumbe nimemuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa katika watu wamepata hasara. Akamuua ndugu yake. Ni hasara kumuua ndugu yako tena bila kosa kutoka kwa ndugu yako. Nafsi imeua nafsi nyingine. Akakaa na maiti ndugu yake, hajui ataifanya nini. Somo likatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuonyesha vipi suna ya kuzika na lini ilianza suna ya kuzika. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Allah akatuma kunguru kwa Kiswahili cha Tanzania, kibombobombo kwa Kiswahili cha Burundi. Ndege yule akafukua ardhi, akaonyesha namna gani anaweza kumzika ndugu yake. Aya inaishia kwenye ghurab, lakini kuna habari tu, mimi sijazifanyia utafiti, eti Mwenyezi Mungu alileta hao kunguru wawili, vibombobombo wawili, wakapigana, mmoja akamuua mwingine, na iko anaangalia yule aliyeua akafukua, akasukumia yule mwenzake ndani ya lile shimo pale alipofukua, kisha akafukia. Allah anasema ili aonyeshwe, liyuriyahu, yani mtoto wa Adamu aone namna gani atamstiri sawata akhi, vipi ataifunika maiti ya ndugu yake au mwili wa ndugu yake. Alipoona vile akajidharau, alidhani ana akili nyingi katika kumuua ndugu yake, alidhani ana busara nzuri, kumbe hata maiti ya ndugu yake hakujua ataifanya nini. Allah anasema qala ya wailata, oh, ole wangu mimi, mbona mpumbavu, mbona mjinga mkubwa. Aajastu an akuna mithla hadha alghurabi, nimeshindwa kuwa kama huyu kibombobombo, huyu kunguru, huyu ndege ha?
Fauwari ya sawata akhi, ningeliweza kumfunika na kumsitiri kaka yangu. Allah anasema fa asbaha minan nadimin. Kwanza alikuwa katika hasara kumkosa ndugu yake, kwa sababu kumuua ndugu mngeweza kushirikiana katika maisha, mambo ya kheri, umebaki peke yako, hasara. Na ndio maana ukitafuta ubaya kwa watu unapata hasara za kuwakosa watu. Kuwa mtu mwema utapata faida. Usithubutu kuwa wa kwanza kuanza ubaya kwa neno au kitendo. So wakati mko wengi munashirikiana katika mambo mema, muna faida nyingi mnazipata. Lakini mkianza ubaya, choko choko, chuki, kutengana mpaka kuuana, mnapata hasara. Sasa hapa ndipo tumepata fundisho la kwamba kila kinachokufa kinazikwa, na kuzikwa ni kufufua, ni kuchimba udongo na kufukia. Fa asbaha minan nadimin. Hadi hapa kisa cha hawa vijana wawili kimekwisha. Lakini kwa kuwa mkubwa amemuua mdogo bila haki, kafanya dhambi kubwa, na dhambi kubwa kama hii ikafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe amri sasa kwa wanadamu kwa kuichunga nafsi. Ndio asili ya darasa letu, kuihifadhi nafsi, kuiheshimu nafsi ya mwanadamu. Hapa hazungumzii Muislamu mwenzako wala ndugu yako wala rafiki wala nani, yeyote yule atakayekuwa mbele yako ni nafsi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafsin wa ma sawaha, aliapa Allah Jalla Jalalu kwa nafsi na jinsi alivyoipendezesha akaikamilisha. Kwa hiyo sio kazi yako, sio haki kwako kuiharibu hiyo nafsi, na pengine ni nafsi iliyotakaswa kama hii ya mdogo wake na Kaini. Sawa. Sasa Allah katika hizi aya humu ametuambia atakayemuua mu'min sasa, licha ya watu wengine, mu'min sasa mutaammidan fajazauhu jahannam. No. Hatuendi huko, tunakusudia kwamba nafsi lazima iheshimike. Hapa ndio min ajli dhalika, kutokana na hicho kisa cha mtoto wa Adamu kuua nafsi ya ndugu yake bila haki, katabna ala bani Israila, tulitoa amri, tulilazimisha, tukawafahamisha wana wa Israeli, tukawasomesha kwamba annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Hivyo hivyo ndio zikatoka sheria katika Taurati na Zaburi na Injili kwa wana wa Israeli, haramu kugusa nafsi bighairi nafsi, yani kuwa nafsi kinyume na haki. Na atakayeua nafsi kinyume na haki basi ni kama ameua ulimwengu mzima wa watu. Unaona dhambi yenyewe vile inakwenda sasa. Waman ahyaha, na atakayefanya njia nafsi ikapata uhai ikanusurika kinyume na kufa, kama vile tuliona katika nchi nyingi watu wamepatwa na vita wakafichana ndani ya majumba eh? Pengine misikiti mingine katika nchi kama ya Rwanda iliwahifadhi watu bila kuangalia dini mwaka wa 94 na nchi zingine.
Atakayeificha nafsi ikanusurika na kufa, maana ni kama ameupa uhai kwa nafsi zote ulimwengu mzima. Kwa hiyo mpaka hapa tumefahamu kwamba wakafichana ndani ya majumba, eh? Pengine misikiti mingine katika nchi kama ya Rwanda iliwahifadhi watu bila kuangalia dini mwaka wa 94 na nchi zingine. Atakayeificha nafsi ikanusurika na kufa, maana ni kama ameupa uhai kwa nafsi zote ulimwengu mzima. Kwa hiyo mpaka hapa tumefahamu kwamba wewe kama Muislamu ndio umepewa kabisa amri na Allah Jalla Jalalu, kwa kuwa unapata mafundisho matakatifu kama haya, yanakufungua moyo, akili, yanakupatia mwanga, nuru, kuweza kuchunga ulimi wako, kuchunga mkono wako, chunga jicho lako lisiangalie vibaya likaingiza ndani husda, husda ikaua. Chunga, jichunge wewe na uwachungie wengine nafsi zao, na wao watakuchungia uhai wa nafsi yako. Kwa hiyo darasa letu la pili ni kuichunga nafsi ya mwanadamu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu tumefahamu haya yote tunafundishana hapa, tuyakumbuke na tuyafundishe wengine. Tuwe tunakatazana maovu, tunaamrishana mema, tunapelekeana sote kwenye njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya radhi zake na kwa ajili ya pepo yake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alayhim wala minad dallin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ati anfusana taqwaha, ewe Mola wetu zipe nafsi zetu ucha Mungu wake, wazakiha, na kutakasika kwake, tupe utakatifu wa nafsi zetu. Wazakiha anta khairu man zakaha, wewe ndiye mbora wa kutakasa nafsi za watu. Nafsi za leo ya Rabbi kama za jana na juzi zimependa machafu, zimependa shahawa, zimependa shubuhati, zimependa hawa, zimependa ulimwengu, zinakukataa, zinakukimbia. Ewe Mwenyezi Mungu, usijali katika wale waliokukimbia, tujalie katika wale wanaokukimbilia, tujalie tu katika wacha Mungu wema, wale ambao utawapa pepo duniani na uwape pepo akhera na utupe mwisho mwema ya arhamar rahimina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ewe Mola wetu tupokelee yote kwako wewe ndio mwenye kusikia na wewe ndiye mtaalamu wa kila jambo. Watuba alaina, na utusamehe yote, innaka antat tawwabur rahim, kwa kuwa wewe ndiye mpokea toba na mwenye kuhurumia waja wako. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.